Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Mheshimiwa Juma Makungu, akifungua mafunzo kwa wadau wa kimazingira kutoka nchi 10 za Afrika, amesema Zanzibar ipo katika harakati za utafiti wa uchimbaji wa mafuta na gesi. Hivyo mafunzo hayo yatasaidia kukabiliana na athari zitakazojitokeza hasa katika miundombinu ya bahari.
Zanzibar tunajitayarisha kuingia kwenye uchumi wa mafuta na gesi asilia. Kama mnavyoelewa kwamba harakati zimeanza, na kwenye shughuli hii kubwa ya kiuchumi bila shaka mazingira yanaweza yakaathirika. Sasa katika kukabiliana na hilo, na ndio maana leo ukakuta tuna hatua muhimu ya kukabiliana na athari ya mazingira ambayo inaweza ikatokezea baadaye, hasa ukizingatia wenzetu ambao washafanya.
Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Sheha Mjaja Juma amesema iwapo Zanzibar haijajipanga mapema katika masuala ya kimazingira, kunaweza kutokea athari kubwa ambayo itaathiri shughuli za kijamii, kiuchumi, kimazingira na kiutalii.
Sasa tunapoingiza shughuli nyingine ya kiuchumi ambayo ni ufutaji wa mafuta, kama nchi hazikujipanga, tunafahamu kuwa athari mbalimbali zitatokezea. Miongoni mwa athari hizo basi ni umwagikaji wa mafuta au gesi, na utaleta athari kwenye matumbawe, utaleta athari kwenye viumbe vya baharini, utaleta athari kwenye mikandao, mikoko, lakini pia utaleta athari kwa rasilimali mbalimbali za kiuchumi zilizomo ndani ya ukanda au mazingira ya baharini.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 4. Yamezishirikisha nchi ya Komoro, Kenya, Madagascar, Mauritius, Mozambique, Seychelles, Somalia, Afrika Kusini, Tanzania na Uganda. Yana lengo la kutoa elimu juu ya kukabiliana na athari za kimazingira katika uchimbaji wa mafuta na gesi. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Shukrani sana kwa kuwa nasi na endelea tu kuangalia ZBC.